Namuona Shani hapa. Mambo ni shemeji yetu.
Poa. Ndio.
Neno gani ambazo unaweza ukazungumza sasa hivi kuhusiana na ujio wa mme wako?
Nini sirudilia?
Neno gani ambalo unaweza ukazungumzia ujio wa mme wako leo?
Na furaha tu sana na nashukuru wote walioenda kumsupport mume wangu kwa kumkaribisha. Hilo tu.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia baadhi ya wale watu ambao wamemtupia vijembe kipindi kile yupo Dar es Salaam?
Hizo captions sijakutana nazo za kutupia mume wangu vijembe.
Lakini kuna watu ambao wamezungumza kwamba anaenda kule kujikosha, lakini ye sio mkubwa kivile kimziki hapa kwetu Nyarugusu.
Mi sina la kuambia kwa sababu vita vyao wao na mume wangu mimi havinihusu. Kwa hiyo wapambane tu na hali yao.
Kitu gani ambacho umejihisi kuona kwamba amefunga safari afu amekuacha nyuma?
Nimejisikia furaha sana.
Okay.
Yeah.
Yeye kukuacha?
Kuniacha kutoka kwenda Dar es Salaam.
Kwenda Dar es Salaam.
Mimi nimejisikia furaha kwa sababu ni kawaida na yule ni mwanaume ameenda kikazi na ameenda kule kwa sababu yetu kututafutia riski. Kwa jambo la kawaida.
Neno moja kwa mashabiki wa Joez Media pia na mashabiki wa Nyagomeni na wakwako pia.
Nawapenda sana na waendelee tu kutusupport.
Asante sana.
Amina.
Bwana, ulikuwa nami Suma Kimwanya na nafikiri ulisikia alichokiongea PC kali ya Nyagomeni. So kikubwa ni kwamba kaa nasi uzidi kufaidi mengi. Asante.